Sababu ya miujiza tutafanyia mikesha yetu katika stadium. Kwa sababu ya miujiza tutamhubiri Mungu kwa njia zote, kwa sababu ya miujiza. Miujiza, miracles, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya miujiza.
Sababu ya miujiza Bwana, one of the Bwana, hata washikilie wengine Jehova kwa
Thank you, Lord. Nimepeana dakika 3 peke yake. Kama una mtu ambaye unaweza ita rafiki kwa hii kanisa, unaweza ukamtafuta mahali alipo, nendeni mshikane mikono na muombeane miujiza kuanzia leo. Utangaze maisha yake yawe miujiza. Kuna mtu ambaye labda amekuwa intercessor, amekuwa your prayer partner, mtu ambaye amekuwa ukitembea na yeye, mtu ambaye mnaombeana na yeye, mtu ambaye mnatiana nguvu na yeye, mtu ambaye mmeshikamana na yeye, na hata kama ni mtu wa familia yako, unaweza ukaenda kwake na mkashikana mikono na mkaanza kuambiana miujiza ni wakati huu, maisha yako yatakuwa ya miujiza. Utajenga nyumba kwa miujiza, utadrive gari kwa miujiza, utaenda ng'ambo kwa miujiza, utafanya makubwa kwa miujiza, utakuwa milionea kwa miujiza. Miujiza itatendeka in your life. Anza kumuombea, anza kumuombea, uombee miujiza itendeke. Labda ni your prayer partner, labda ni mtu ambaye mnatiana nguvu na yeye, na kama hakuna, wewe mwenyewe unaweza ukajiaminia ya kwamba mimi kudrive gari sio uwezo wangu, ni muujiza utakaotendeka. Mimi kupata ndoa nzuri ni muujiza. Mimi kupata kufanya harusi ni muujiza. Muujiza utatendeka in the name of Jesus. Father Lord, I thank you and I bless you. Aomba miracles, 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 miracles in the life of your people, my Father, ili apate kazi nzuri. Ninaomba miujiza ikatendeke katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, unasema for with you all things are possible, are possible, are possible, are possible, are possible, are possible. Bwana, begin, my Father Lord, kuyafanya mambo yote yawe possible. Yale walione yakiwa mazito, wacha yawe possible, possible Bwana. It is possible, Lord, possible today, possible this year, possible this mother. Inawezekana this mother, inawezekana this year, inawezekana Freda, inawezekana. It is possible. Miracle in your plan, miracle, miracle, miracles. Wapendwa, maanisheni mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana kile unafanya. Hii ni siku ya ajabu. Miracles, miracles, miracles kwa vijana wa Holiness of Christ, miracles, miracles kwa wazee, miracles kwa mama. Maisha yako ninayatangazia miracles, miracles. Vile uligawanya bahari ya Shamu ilikuwa ni miracle. Vile ulifanya wavuke Yordani ilikuwa ni miracle. Vile uliwapatia chakula ilikuwa ni miracle. Vile walipata maji ilikuwa ni miracle. Hata sisi kuwa vile tulivyo leo ni miracle Bwana. Kesho yetu ni muujiza tunahitaji. Jioni yetu ni muujiza tunahitaji. Ili nyumba ilipwe ni muujiza tunahitaji. Ili mtoto azaliwe ni muujiza tunahitaji. Ili watoto wasome tunahitaji muujiza. Ili waende university we need a miracle. Lord, we need miracle. Perform those miracles, Lord, in our lives.
The name of Jesus Christ. Miracles. Miracles. Muitishie gari kimiujiza. Muitishie nyumba nzuri kimiujiza. Muitishie pesa kimiujiza. Ambia Bwana mfanye milionea kimiujiza. International business kimiujiza. Mwambie Bwana atembee nchi za nje kimiujiza. Familia yao ishuhudie miujiza. In the name of Jesus Christ of Nazareth, my God, I praise and I thank you. I worship you, Father. And I pray for the miracles in our lives. In the name of Jesus. Haragania thũ citũ na ũndũ wa kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Baba, ni asante kwa sababu ya miujiza. Thank you, Lord. Miracle worker, miracle worker, come and do a miracle today. Father, we thank you. Lima shaze kote zezi bahanta yala vika parahanda. Robo shatarababo sekerererebo santa yarababosa. I speak a miracles in your life. Ninanena miujiza katika maisha yako. Ninanena miujiza katika maisha yako. Miracles. Oh, shalalalalalalaboseke. Miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Miracle worker.
Miracle worker, you are a
Seme wote. Miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Yahweh, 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 your name is Yahweh.
You're a miracle working God. Your name is Yahweh.
Wachezaji wa vyombo, wachezaji wa vyombo, muwe kitu kimoja mnapocheza huo wimbo. Waimbaji pia tuwe kitu kimoja. Chezeni huo wimbo vizuri, kila mtu. Miracle worker, you are the miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Miracle worker.
Miracle worker.
Wote.
You are a miracle worker.
Come into a miracle, miracle today. Come into a miracle, miracle today. Miracle worker.
Miracle worker.
You are the miracle worker. Come into a miracle, miracle today. Come into a miracle, a miracle today. Your name is
Yahweh.
Your name is Yahweh. You are the miracle working God.
Your name is Yahweh.
Mikono juu wote mbele za Bwana, na kama kuna watu wameketi wasimame, na ikiwezekana tushikane mikono tuinue juu mbele zake Bwana. Ha, my God, miracles, miracles, miracles. Niinulie tuta kidogo tu, tuta kidogo. Miracles, miracles in the name of Jesus. Shout miracles. Miracles. Tena. Mnaweza sema na sauti kuliko hivyo. One. Ebu ongezea tena. One. Vile unatangaza miracles, sikia vizuri. Ukiwa umeinua mikono yako na umeshika jirani yako, na usikubali aweke chini, msaidie kuinua. Hear me my friend. Wakati mmoja nilikuwa mshirika ambaye alikuwa naona kana kwamba maisha yake hayawezi yakachange. Nikiangalia area ya masomo najiona niko zero. Nikiangalia familia yangu naona niko zero. Watu wale wanaweza nitembelea wa change my life naona ni zero. But siku moja mtumishi wa Bwana akaniambia kwa muujiza maisha yangu yanaweza yakachange. Na kutoka hiyo siku nikaacha kuweka imani yangu kwa familia yangu. Yes, I have a family, but imani yangu nikaiondoa kwa familia, nikaiweka ndani ya Kristo. Nilikuwa na kazi ambayo nilikuwa ninafanya, nikaondoa imani yangu kwa kazi, nikaiweka ndani ya Mungu anayetenda miujiza. Nilikuwa na marafiki, watu tunaopendana sana, nikaondoa imani yangu kwao, nikaweka imani yangu kwa miujiza. Nilipofanya hivyo, mtumishi wa Bwana one day akaniambia, Mûirûrî, nimeona utabarikiwa, utakuwa na gari. Akaniambia sio wewe utanunua, ni by miracle utapata gari. Leo hii nina magari mawili ambayo logbook imeandikwa Mûirûrî kwa sababu ya miracle. Ninaomba kuanzia siku ya leo, ondoa imani yako kwa watu wenu, ondoa imani yako kwa mambo yako, ondoa imani yako kwa kazi yako. Wacha imani yako iwe ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo kuna miujiza, na ndani ya Kristo pokea hiyo gari. Ndani ya Kristo pokea nyumba nzuri. Ndani ya Kristo pokea maisha mazuri. Ndani ya Kristo pokea, sema yes. Nilianza kupanga harusi yangu, nikavutwa kazi. Nilienda kwa msichana mara ya kwanza, kazi ikaisha. But kwa sababu nilikuwa nimeondoa imani yangu tayari kwa kazi, nikaiweka ndani ya Kristo atendaye miracle. Nikaambia Bwana nitafanya harusi kwa miracle.
Na harusi yetu na Mama Esther ilikuwa kubwa na nzuri kwa sababu ya miracle. Utafaulu kwa sababu ya miracle. Miracle itatendeka, mambo yatakuwa sawa. Miracle itatendeka, utajenga nyumba. Miracle itatendeka, utakuwa na shamba lako. Miracle itatendeka, utakuwa na kazi yako. Miracle itatendeka, utaenda ng'ambo. Miracle itatendeka, utapata nyumba yako. Miracle itatendeka, utajipata uko na kila kitu unachohitaji, sio kwa nguvu zako. Ukiwa umeshika mkono wa mwenzako, shout miracles. Tena tena. Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo 4 ya kwamba wakati walifika nchi fulani kwenda kuhubiri, watu wale wote walienda na wao walimuacha, lakini anasema Mungu alitenda muujiza ili kile kilikuwa ndani yangu kiweze kutimia. Akasema ya kwamba waliniacha, lakini Mungu alitenda miracle. Sijui ni nani amekuacha, Mungu atatenda miracle. My sister, usijali, kuna miracle. My brother, usijali, kuna miracle. Let them go, kuna miracle. Let them go, kuna miracle. I say today, let them go. There is a miracle ambayo ina take place in your life in the name of Jesus. Paulo anasema waliniacha, lakini muujiza ukatendeka. Ninatangaza kuanzia sasa muujiza in your life. Father Lord, you are able. You are good, my master. You are good, my redeemer. Yesu alikuwa na mkutano wa Injili. Mitume wakaenda kwake wakamwambia, wewe hauangalii masaa. Hiyo sio masaa ya Injili. Achilia watu waende nyumbani, maana usiku umeshaanza kuingia. Na wakienda watapata maduka imefungwa, hawataweza kununua chakula. Yesu akawaambia, nyinyi wenyewe wapeni chakula wakule. But Bible inasema ya kwamba baadaye Yesu akasema, waambieni wakae chini. Munaona time imeenda sana, but niko na wakati na wao. Usiku ni wangu na mchana ni wangu. Waambieni wakae chini. Wakakaa chini, na time ilikuwa inaonekana imeisha, muujiza ukatendeka. Watu hao wote walikula bila pesa zao. Hebu sikia my friend, vile umefuata Yesu hii miaka yote, mambo mengine sio pesa zako zitatumika. Yesu atakwambia wewe kaa chini, umesimama kwa ajili yangu, sasa kaa chini. Kaa chini nikujengee nyumba. Kaa chini nikupatie biashara. Kaa chini nifanikishe maisha yako. Aliwaambia waambieni wakae chini. Si wamesimama sana, si wamekuwa intercessor, si wamesimama na utakatifu. Leo ninatangaza vile umeshikana mikono, Bwana anasema ya kwamba wewe utakaa chini, wewe utarelax. Nguvu za Bwana zitachukua usukani, zitakushughulikia. Sio uweza wako, ni nguvu za Bwana. Shout miracle! Shout miracle! Mitume walikuwa wanataka hawa watu watumie pesa zao. Yesu akasema no, hawa watu wamenisikiza siku tatu. Wewe umefuata Mungu sio siku tatu na wala sio miaka mitatu. My friend, kama Yesu anaweza shughulikia watu waliokaa na yeye siku tatu, na je wewe umekaa na yeye zaidi ya siku 3. Ninatangaza kuanzia siku ya leo, Mungu aanze kuangalia mambo yako. Mungu aanze kuangalia afya yako. Mungu aanze kuangalia maisha yako. Kama alipatia watu chakula, akawapatia nyama wakala, na walikuwa wamekaa naye only 3 days. Wewe ambaye umekaa na Yesu 1 year, wewe umekaa na Yesu mother, wewe umekaa na Yesu mawiki, wewe umekaa na Yesu miaka, inua mikono, shout miracle, shout miracle. Bible inasema walikula kwa miujiza na mpaka ikabaki vikapu 12. I want to tell you today and I want to prophesy today ya kwamba kile Mungu atafanya kuanzia leo hakitaisha, itaendelea kufanyika hivyo. Kama ni pesa itaendelea kuwa hivyo. Mara nyingi umepata kazi ikiisha, mara nyingi umepata kazi ikiisha, umepata pesa ikiisha, marafiki wakiondoka, lakini from today, pokea vitu ambavyo havitaisha, havitaisha. Hey! Mara 7 tukiwa tumeinua mikono kwa sauti kubwa na uachane na mwenzako, tutashauti miracles, miracles. 1, 2, 3, miracles, 4, miracles, 5, miracles, 6, miracles, 7, miracles. Receive all kind of miracles that you need in the name of Jesus. All kind of miracles. I reset. I reset. Pe Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Ruka, ruka mbele za Bwana. Ruka, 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 ruka. Shout yes! Yes! In Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie 3 days na Yesu akawashughulikia. Mwambie sasa ni wewe. Mwambie mambo yako yanaangaliwa. Mambo yako yanashughulikiwa. Tumpe Yesu shangwe na vigelegele. You are so holy, so holy, so holy. You are so holy, so holy, so holy. Just why I praise you.
In the morning, that's why I praise you. In the noontime, that's why I praise you. In the
Even just why I praise you all the time. You are so holy, so holy, so holy. You are so holy,
so holy, so holy.
Just why I praise you in the morning. Just why I praise you in the noontime. Just why I praise you in the evening. Just why I praise you all the time. Amen. Tuketi mbele za Bwana.